Shikwa msikilizaji ama ni mtazamaji. Unajua sasa unalala unangojea kwa usingizi. Na siku hizi Mandera kumekuwa na wifi. Mandera iko almost everywhere. Bwana Yesu asifiwe. Siri nyingi siku hizi. Na Wasomali hata hawana shida, wanawekea watu. Namwambia niwekee wifi, anakuwekea. Anakuconnect. Sasa una watch watu wakikatana mapanga, una watch watu wakipigwa na mabunduki. Alafu sasa ukilala ndoto zitakataa kukuja. Alafu unakuja kuambia pastor, unajua pastor, nilikuwa naota nikipigwa risasi. Sasa umekataa kuota kweli? So it is a matter of aligning yourself with the will of God. Hallelujah.
Amen.
Ama unalala ukiona pornography, alafu sasa ndoto zinakuja, unakuja kuambia mchungaji, mchungaji, hata niliona bibi yangu akifanya mapenzi na mwanaume, hata niliona astuki. Shetani ashinde. Na ni mambo ambayo ulilala ukivaa. So it is a matter of aligning yourself with God. Ili sasa hii mambo ikikuja utasema, ai, how can I dream this kind of a dream? Na tulilala kwa kesha ama na tulishinda kwa revival. How can this come? So now you'll be able to judge and to interpret it accordingly. Bwana Yesu asifiwe. So ni muhimu sana to align yourself with the will of God. Then in the book of Revelation chapter 2 verse 14, and I think Pastor Ongaya aligusia hii jana. Revelation chapter 2, let me confirm whether it is the one. Balaam did. You remember the story of Balaam? Ambaye alikuwa anataka kulaani watu wa Mungu. Alafu Mungu akasema hapana, huwezi kulaani watu wangu. Angalia sasa vile alifanya. Akaambia Balak, sasa kimeumana, but there is a way out. Hawa Waisraeli, if you want to win them, wafanye tu watoke katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakitoka katika uwepo wa Mungu, Mungu hatakuwa pamoja nao. Then kutakuwa na kuchanganyikiwa, kutakuwa na all the issues, and that is what happened. So sometimes hata sisi tunaenda to an extent, sometimes tukiwa hapa Mandera, we have eaten together with our brothers in this place. Yani we have associated with their after. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Ongaya alieleza jambo hapa jana about how these days their women are sleeping with our men. Not now our women sleeping there. Kwa hivyo sasa there is a covenant that we are doing what? We are making. Alafu sasa uwepo wa Mungu unaondoka. Sasa tunakuwa na mashida, tunakuta sasa mambo ambayo yanatufanyikia, alafu tunaanza kucomplain what is happening in Mandera. Kumbe ni sisi tulienda kwa ibada za wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. There was a time last year, no, not last year, although last year pia tulikuwa na cases, the mortality rate has been very high in Mandera. Na kuna wakati, I think last year but one, ambapo madaktari walienda wakakutana, kukawa na mkutano hapa Rivaro, because there was a lot of watoto wamekufa sana. Wakaketi wakaulizana, what is happening? Nini kinafanyika kwa hospitali? Na nikajaribu kufuatilia from one of the doctors, nikauliza ni watoto wetu wanakufa ama hata wa? Akaniambia wetu hata hawajakufa. Wao ndio wamekufa. Hata leo, hiyo siku sasa nilikuwa namuuliza, hata leo wao wamekufa wawili na jana alikufa mmoja. So it cuts across. Nikamuuliza what is happening. So wakaenda wakaketi wakasema what is happening?